We, nikuulize aje? Umekaa hivi ukajiuliza ama Jackie Ogaga, huyu demu wa 2mbili ndio Sophy wa ile podcast ya So This Is Love. Big up Jules, ulifanya kazi poa. Lakini sasa kidogo hata kabla tufike hapo, unajua udem vile alikujanga wakaanza kudate na 2mbili, alichangingi 2mbili akakuwa design nyingine yenye mimi mwenyewe sijaidhani naweza mcheki. Juu mimi nilikuwanga najuanga 2mbili ni ule msemu masculine, isipokuwa tu kidogo ni maroles kadhaa alikuwa anapiga, but hiyo unaweza elewa side ya art. Nasema sasa ile yake hata alikuwanga anajituma, nilikuwanga namuonanga ndio huyo celebrate wapi. Nilionanga alitafutanga excuse akasema ati sijui kuna maselebu anaringa, mara sijui kuna nini. Sasa nimeona Saru amenunua gari. Saru tu bora umchome, sidhani anaweza kata mfanyie hiyo celebrate na yeye. Hata Mandi alibai gari na Mandi kumpata tu kishanunulia Brida jaba ni hivyo. Aya, sasa kwa udem, unajua udem anasema ati akaweza gongewa ati hawezi acha 2mbili juu anamwacha aende wapi. Na unajua pia Sophy ile side nyingine alikuwa anagongewa. Tena udem anaulizwa aje ati siku yenye 2mbili ataamua, unajua 2mbili by the way ni Father Abraham anakuanga na baby mamas. Sasa siku yenye anaulizwa ati siku yenye umpoa wake sasa 2mbili atatoka aende kwa baby mama, yeye atadua aje? Ati ata respect decision yake hadi atakuwa na ngori. Nikaanza kushangaa, ai Sophy. Aya, ukisikiza hata ile age difference yenye Sophy alisema huyo msee alikuwa nayo. Si walisema huyo msee alikuwa mzee around kitu 30 na Sophy kalikuwa kadem kadogo kwa kitu kama miaka mbao. Ukiangalia 2mbili ako na miaka ngapi na huyu Jackie Ogaga. Aha. Na sasa kitu yenye bado nijue sasa ni Jackie Ogaga by the way naweza kutafuta day moja nikupigisha maraundi nijue kama unapenda smocha. Kama unapenda smocha bas kuisha ni wewe. Aya, tena nimeona Jackie Ogaga akisema ati wanaishi kando kando. So nakumbuka pia Sophy na Bambi kuna time walikuwa wanaishi kando kando, time yenye yule dem alikuwa kwa bed sitter. Then ikafika place wakakuja waka move in, na anaulizwa ati kama ako na mtoi wake bado, anasema yeye hana mtoi, lakini huyo mtoi mwenye sasa wa 2mbili bado ni kama wake. Ehe, bado mnanipata? Aya, na birthday ya 2mbili yenye ilikuwa juzi, 2mbili alirapiwa gari yake na demu yake. Na mimi hata sisemi kitu, lakini nakumbuka kuna time yenye Sophy alikuwa ana provide kwa hiyo keja. Haiya. Lakini mimi hata sina mambo mingi, nikimalizia malizia kitu naweza sema ni ati ase wanakaa poa. 2mbili alifanya poa kutuletea kaka kashori kwa limelight, acha kapige mboka. Na kitu naweza kwambia Jackie ni ati usiende direction ya Mungai Eve. Usitoke mbele ya mic kuuliza watu maswali waanze kukwanga watu wewe ndio unaulizwa. Juu hapo sasa ndio pale Mungai Eve alianza kuharibia vitu. Bwana wako nimerudia kwa hiyo tabia, lakini yeye mwache afanye. Wewe baki hapo kuuliza maswali. Aya, lakini sasa kama kuna kitu mimi naweza kwambia 2mbili nikimalizia. We pia penye umekaa chini unajua we ni mfani. Na unakuanga na quality nyingine ya kutengeneza jokes spontaneous. Nimekusikiza on stage mara kadhaa kama kwa zile show za chipukizi nilikuwa nakucheki. Like nimekusikiza hata ukibonga like unakuanga na majokes zingine pa pa pa. Na mseka wewe hii akili haifai kukuanga inalala ati inangoja kila mwaka ati ndio inapiga show moja ati show moja show moja. Kama sasa inajua vile ushamaliza hii show, akili yako isha dose, sasa ni mechi mpaka next year, sasa ndio upige show ingine. Sasa mseka wewe unaweza tengeneza talk show noma ile design ya Wicked Edition, unanipata? Kama saa vile Obinna you doing, unachikisa Obinna ni comedian ako na jokes spontaneous but jokes zako mzee, unanipata? Hebu fikiria hiyo mambo ukiwa free.